Da, aisee. Mimi napenda sana toka nilivyoanza kufuatilia, nilivyokuwa naona zile clip zako ambazo unazifanya, nikaona kwamba ni mwamba fulani ambaye uko makini sana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo inawezekana, kuna madini mengi ambayo unajua watu wanakuchukulia poa. E bana, kama ulivyosikiliza, kama ulivyofuatilia, bana, huu ni ndugu yetu ambaye ye mwenyewe ni mwanaharakati na ndani ya harakati zake kuna changamoto ambazo anazipitia, lakini yeye ni mwanashauri pia. Elimu yake ni elimu ambayo ni mwana psychology huyu nadhani. Wewe ni mwana psychology, si ndivyo?
Yeah.
Ehe, nadhani bwana, kama una matatizo ambayo ya ndoa yako haiendi vizuri, una matatizo ambayo ya kifikra, matatizo ambayo yanakuumiza, yanayoumiza ubongo, basi huyu bwana ni daktari wa mambo yote, kwamba yeye anaweza akasuluhisha ndoa zako, akasuluhisha nini, na ni mwana psychology kwa ujumla. Kwa hiyo bwana bro, mimi nafurahi sana na napenda sana ni tuzungumzie mambo mengi sana. Lakini kwenye maisha yetu na kwenye mazingira yetu kuna tafrani ambazo kipindi hiki zinapitia sana. Hizi tafrani labda nataka wewe kama mwana psychology ni unashauri nini ambacho kifanyike? Kwa mfano sasa hivi kuna issue nyingi ambazo zimetokea mtaani kwetu, issue za tuseme kwenye nchi yetu, issue ambazo hizi za watu wanaobeti, yani kuna issue ambazo hizi za betting za mipira, betting za mabonanza, betting za nini, yani kuna kamari ziko nyingi sana. Labda nishauri kitu kimoja kwamba niombe kitu kimoja nijue kwamba kati ya hizi bonanza ambazo tunaziona mitaani, mipira ambayo kamari zimeidhinishwa za kubeti kwamba Yanga mfunge mtu fulani, unashauri nini kwamba hii ni kamari au sio kamari? Na kama ni kamari, ina maana watu ambao wanaohusika na mambo ya nidhamu ambayo ya tuzungumzie watu wanaozungumzia vitu vile wanaokamata kwamba mtu ukicheza kamari ni haramu, si ndio? Je, hivi vitu viweke kwenye upande gani kwamba ninapobeti naipa Yanga ishinde alafu ikashinda, ni kamari sio kamari?
Unajua hicho ndugu mtangazaji, naweza nikasema kila kitu ambacho kinafanyika kwa uwazi, ambacho kipo huru ni hiari ya mtu. Hii inawekwa kwenye mantiki ya kwamba sio kamari. Lakini cha msingi ambacho mimi nawashauri vijana wenzangu, ndio bora mtu ukajitume kuliko kutafuta vitu vya shortcut. Hivyo ni vitu ambavyo vya shortcut. Unaweza ukabeti leo laki ngapi, lakini mwisho wa siku ukaambulia patupu. Kwa mimi ni washauri hata serikali yetu ya Tanzania ijaribu kutengeneza mfumo ambao utawapa vijana ajira, aidha kugawa bodaboda, kuunda vikundi kwa shauri wa vijana kama sisi, tunde vikundi hata vya ukulima, watu sapoti katika kupata mikopo, ili yote hii kuto kujiingiza katika masuala ya kamari, kucheza nini vitu vya ajabu mtaani. Mimi nadhani tutaokoa kizazi kwa namna kubwa sana.
Kwa hiyo hapo nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba vijana tusiangalie sana kwenye basic ya issue za kamari.
Ya.
Yaani kwamba tuangalie njia ambazo ni sahihi kwetu, ambazo zimeidhinishwa kwa usahihi, si ndivyo?
Ndio. Kabisa.
Basi mimi brother, ninashukuru sana. Ninashukuru sana kwa sababu umeongea vitu ambavyo ni fact sana, lakini nadhani kwa anayekuelewa atakuelewa sana na kwa asiye kuelewa ipo siku atakuelewa. Na tunarudi upande wa pili kwamba sisi kwenye maisha ya dunia yetu sasa hivi imekuwa ni maisha fulani ambayo yamebadilika sana. Changamoto kubwa ni kwamba kwa sasa tumetoka upande wa vijana ambao vijana wote wa kike na wa kiume, lakini narudi kwa upande wa dada zetu. Sasa hivi dada zetu mapenzi yamekuwa ni biashara sana. Yaani mapenzi siku hizi yamekuwa sio mapenzi yale halali sana, yamekuwa ni mapenzi pesa. Labda ni tuzungumzie jambo moja. Unazungumziaje kwa wale watu ambao wadada ambao leo hii unawaona wako mitaani wanafanya issue za kujiuza, labda hao watu ningependa kupata ushauri kutoka kwako kwamba unawazungumzia vipi hawa watu?
Mi cha kwanza ningependa kuwashauri dada zangu kwamba cha kwanza itakiwa wajikubali, cha kwamba kuna biashara ndogo ndogo ambazo hazihitaji mtaji mkubwa sana. Unaweza ukaanzia hata mtu na 50,000 ukajumua leo mboga sehemu fulani ukatembeza. Hii inawezekana tu kuliko kujidhalilisha mwili wako ambao Mungu amekuumba kwa ajili tu ya utukufu wake, alafu wewe ukaifanya biashara. Ni laana kubwa sana. Baadaye utakuja kujutia hicho kitu ambacho utakifanya sasa. Wewe unaona kama kina manufaa kwako kwa sasa, lakini kuna madhara makubwa sana baadaye.
Aisee. Nadhani wadada wanakusikiliza vizuri sana. Ni kitu gani sasa ambacho unahisi Wanaweza wakakifanya kwa urahisi kwa sababu wameshakizoea kwamba yeye ameshazoea atoke zake aende mtaani, akakutane na mwanaume apate shilingi 5,000 maisha yake yaweze kuendelea. Sasa kitu gani ili aweze kubadilika kutoka kwenye mazingira yale aende kwenye mazingira mengine?
Cha kwanza awe na hofu ya Mungu. Awe mtu wa kuhudhuria ibada, alafu pia kuhudhuria semina mbalimbali ambazo zinatolewa na vikundi mbalimbali vya kina mama. Hilo nalo litamsaidia. Alafu pili, ajaribu kujiuliza maisha yake binafsi. Je, hii njia anayopita ni sahihi? Ina madhara kiasi gani na faida kiasi gani? Lakini sioni kwamba kuna faida yoyote ya wewe kujiuza mwili wako ambao wewe umezaliwa ili upambane. Mi naamini wakina mama mnaweza. Mkiamua jambo kulifanya, hakika mi naamini linafanikiwa. Kikubwa tu jaribu kuwa na hofu ya Mungu.
Okay, hapo nimekuelewa sana.